Baada ya mazungumzo hayo, Bwana Edward Ngoyai Lowassa amempongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya na ametaja baadhi ya maeneo ambayo kazi kubwa imefanyika kuwa ni kutoa elimu bila malipo, ujenzi wa mradi wa uzalishaji wa umeme katika maporomoko ya mto Rufiji yani Stiegler's Gorge, ujenzi wa viwanda na ujenzi wa reli kwa kiwango cha kisasa standard gauge ambayo vinazalisha ajira nyingi kwa Watanzania.
Kwanza nimepata faraja sana kuja Ikulu. Nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza naye na kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kubwa ambalo hamlisemi sana ila kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapo anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amempongeza Bwana Edward Lowassa kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali na amesema Bwana Lowassa ni mmoja wa viongozi ambaye kwa wakati wake ametoa mchango katika nchi. Aidha ameongeza kuwa Bwana Lowassa ni mwanasiasa mzuri kwani hata wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita ambao naye aligombea kiti cha urais hakuwahi kumtukana.
Mzee wetu Mzee Lowassa ni mwanasiasa mzuri na kama mnavyofahamu ana historia nzuri katika nchi hii. Na kikubwa sana ambacho nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa, tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Sikuwatuma wala sikuwatuma.
Wala hukuwatuma. Lakini mzee Lowassa amefanya siasa za ukistaarabu, na ndio maana mimi nampongeza, namtakia mafanikio mema.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.